I think we could compare the Wagner Group as a monster, a monster that is using terror and despair in countries where it decides to impose its domination and control. That's what we've seen in CAR.
Mkuu wa kundi la Wagner alikimbilia Belarusi baada ya kushindwa kwa uasi wa jeshi lake binafsi linaloiunga mkono Urusi katika vita vyake nchini Ukraine. Yevgeny Prigozhin sasa anaripotiwa kumwogopa Rais Vladimir Putin.
Мы не дадим этому повториться.
Hatutaacha hili litokee tena.
Защитим и наш народ, и нашу государственность от любых,
Lazima tulilinde taifa letu na nchi yetu dhidi ya tishio lolote, ikiwa ni pamoja na wasaliti ndani ya nyumba.
в том числе от внутреннего предательства.
Wagner chini ya Prigozhin kwa baraka za Rais Putin hutoa msaada wa kijeshi kwa nchi za Afrika. Kwa hivyo matatizo kati ya Wagner na Rais Putin yanamaanisha nini kwa Afrika? Wagner ni muhimu sana kwa Urusi barani Afrika. Jeshi hilo binafsi linafanya kazi katika mataifa yasiyopungua 5 barani humo. Nchini Mali inashutumiwa kwa ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu.
We've seen that propaganda has been heavily used in Mali, just like the way they have been recruiting militia combatants to support Wagner activity. It is very clear that the objective is the African continent. It will not stop there.
Watafiti wanasema shughuli za kijeshi sio sababu pekee ya Wagner kuwepo barani Afrika. Kwa hivyo ni maslahi gani mengine ambayo jeshi binafsi la Urusi linaweza kuwa nayo? Katika nchi kama Sudani kuna Wagner kunaweza kusaidia kuipatia Urusi haki faida kubwa ya uchimbaji madini. Khartoum ilitoa leseni ya uchunguzi wa dhahabu kwa kampuni inayohusishwa na Prigozhin mwaka 2019. Mwaka mmoja uliopita, watafiti wa taasisi ya All Eyes on Wagner walisema kundi hilo pia lilikuwa likijipatia faida kubwa kutokana na almasi, ambapo rasilimali nyingine katika maeneo ya Afrika. Baadhi ya wachambuzi wanasema kwamba uasi wa Wagner wiki iliyopita ni mwanzo tu na tunaweza kuona matukio sawa na hayo yakienea katika bara la Afrika. Je, Afrika inaweza kuwaje?